Hujambo mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, karibu katika kipindi cha HXPRESS. Kipindi hiki hata mimi nakipenda, sijui wewe, kwa sababu kinahamasisha familia na kuhusiana na mambo mengi ambayo kama utakuwa ukifuatilia kwa makini ni baadhi ya mambo ambayo yanaweza kufanya nyumba yako iwe mfano wa kuiga kwa wengi, kwa sababu ukianza kuchukua vitu ambavyo washauri wetu wanasema hapa na uanze kuapply tu moja moja tu, utaona mabadiliko makubwa. Wengi wameona na kuombea nawe pia uweze kufanya ili uweze kuona. Karibu katika Matumaini Express ama HXPRESS vile mmependa kukiita. Na kipindi hiki kinakuja na mshauri ambaye atatusaidia kuweza kuelewa maneno haya. Si mwingine ila ni mzee wetu David Omandi, nampa fursa akusalimu mtazamaji.
Hamjambo watazamaji, karibu katika programu ya leo.
Asante. Na mwingine ambaye pia amekuwa akijiunga nasi sasa katika kipindi hiki kwa sasa si limbukeni kwa sababu tayari mmemwona, anaitwa mama yetu Grace Mong'ina Mokua. Ningempa nafasi pia akusalimu.
Ujambo mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo na uwe na wakati mwema.
Asante. Huyu ni mama wetu Grace Mong'ina Mokua ambaye najua amesaidia katika studio leo katika kipindi cha HXPRESS. Tuna maua, najua wanasema we have a rose in our midst. Tunashukuru sana. Leo hautasikia tu ile kwa sauti ya mkwaruzo ya Omandi peke yake, utasikia pia sauti nyororo ambaye najua huwa mkisikia sauti nyororo mnaweza acha madawa.
Ya Omandi peke yake. Eh, eh.
Mimi ni mwelekezi wako naitwa TABNACHA ODUR, na nina imani kwamba kipindi hiki kitakuhamasisha katika hali ya kipekee.
Mm,
Walimu, wiki jana tumeangalia madawa ya kulevya katika kipindi kilichopita, na leo tena tunarudi kuelezana zaidi kuhusiana na madawa ya kulevya, na mkatueleza kwamba madawa ya kulevya hasa ni nini ama drug abuse ni nini, na mkatuambia baadhi ya madawa ambayo wanasema kizungu commonly abused drugs.
mm,
Tukayasikia pale na tukaanza kuingia katika familia sasa, kwa sababu najua kiungo cha kila taifa ni familia.
mm, mm,
Kama familia haiko imara, hata taifa pia limekufa.
mm.
Na tulipoingia katika familia, nataka tu niwaanzie hapa kwa sababu tumegundua kwamba haya mambo huwa yanaanza nyumbani alafu yanaenda kwingine, japokuwa pia tuligundua kwamba hata shuleni ni sehemu ambayo uraibu unaendelea kwa sana. Niwafungulie tu na mojawapo ya research ambayo ilifanywa na wanafunzi pale katika chuo kikuu cha Nairobi, ambapo walikuwa wanaangalia jinsi gani madawa ya kulevya na pombe, ama niseme pombe na drug abuse imeweza kuimpact familia ambazo zinaishi katika sehemu hapa mjini Nairobi.
Sawa, na madawa.
Kuna kitongoji pale kinaitwa Mukuru kwa Njenga. Nadhani kiko pale katika barabara ya Mombasa Road tu hapo Imara Daima, maeneo ya pale. Na walipofanya utafiti wao waliuliza swali moja hapa ambalo nataka ndio lituanzie leo. Na swali hili walikuwa wameuliza baadhi ya zile research questions, walikuwa wameuliza kwamba ni nini hasa kina fanya watu ama katika familia kujitosa katika uraibu wa madawa. Na haya ndio baadhi ya maswali ambao wale watu waliulizwa. Walisema kwamba wanaingia katika uraibu kwa sababu ya jambo la kwanza stress, wakasema kwamba kuna jambo la peer pressure, wakasema kwamba utandawazi ama mass media, pia wakasema kwamba break up of family, kusambaratika kwa familia, na pia wakasema ile pressure ya ama shinikizo ya kwamba lazima ufanye vyema pale shuleni.
Yeah, ya maisha. Yeah.
Alafu pia wakasema kwamba parental influence, kutokana na ile mifano ambayo wazazi wanawapatia.
Mm.
Nianze nawe Mwalimu Omandi.
Yeah.
Kutokana na utafiti huu ni kivipi nawe pia unaona ama wako sawa kabisa wanaposema kwamba haya ndio baadhi ya mambo ambayo yanafanya watu wanajiingiza katika uraibu wa madawa pale katika familia?
Actually hiyo research inasema vizuri, ijapokuwa hatuwezi kusema sababu nyingi ambazo zitatoshea kila mtu. Hizo ambao wamesema siko sawa. Wakati mwingi kwa hakika jinsi ambavyo family inavyokaa inaweza kuwa ndio mtego ya watoto wa hiyo familia kuingia kwa madawa ya kulevya. Single family, Ama family ambayo iko na baba ambayo ni mtumiaji wa madawa, anakuja nyumbani anapigana, watoto wanakuwa affected, wanaenda wakiwa wanagrow wakiwa na stigma. Sasa hata wakiingia kwa society unaona already wameathirika, wengine wanaanza kutafuta amani, wanaanza kutafuta dawa ya kupoesha mawazo ambayo yamechanganyikiwa.
Mhm. Mhm.
Unakuta mtu ameanza kutumia pombe ili alale.
Mhm.
Yaani yeye anasema niko na changamoto nyingi kwa akili kiasi ya kwamba anashindwa kulala, so anatafuta kitu ambayo ataweka kwa akili ili akili itulie ndiye alale.
Mhm.
So hiyo misingi ambayo wamesema ni sawa, ni baadhi ya sababu kwa nini watu ambao wanaingia katika uraibu.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Aha, ni baadhi ya sababu ambazo zinasababisha kweli. Mzee Omandi umetueleza pale.
Yeah.
Mama Mokua, nawe nikirudi kwako hapa hapa tu, unajua hizi sababu nimeziona hapa na katika kipindi chetu cha awali pia uligusia jambo zima la ni kama kizungu anaita hereditary ama
Yeah.
Heredity.
heredity ama genetics.
Ama genetic.
Genes, yeah.
Pengine nadhani ndio Kiswahili wanasema msimbojeni. Kwamba hii je ina athiri ama kwa sababu sijaiona katika hii list, ijapokuwa mzee Omandi amesema ni baadhi,
Ni baadhi yeah.
Ehe.
lakini kuna wengine pia wanaweza sema kwamba pengine huenda ikawa ni jambo la kizazi, kwamba babako alikuwa mlevi, mamako akawa mlevi, wewe pia utakuwa mlevi, watoto wako pia watakuwa walevi, ijapokuwa kuna kwengine tunaweza peana exceptions.
Mhm. Mm. Yeah.
Mhm.
Mhm. Pengine nianze kwa kusema ya kwamba maswali ambayo yanaulizwa katika utafiti hayana maelezo.
Mhm. Mhm. Aha.
Hayana maelezo hivi kwamba tunaposema amesababishwa na parental influence, pengine anamaanisha kwa sababu mtoto amekuwa katika ile familia ambayo iko na hiyo
Mhm. Mhm. Mzazi ana mhm.
mzazi anakunywa, kila mtu kwa familia anakunywa, naye pia anasema hii ni kawaida, ama iko na hiyo ukoo ya ama hiyo tumesema genetic influence, kwamba huyu mtoto alizaliwa kwa hivyo ako na hiyo damu ambayo inamwelekeza kutumia vileo.
Mhm. Mhm.
Ukiangalia kama mahali wanasema stress ina cause substance use ama drug use. Ukiangalia vizuri kisayansi vile tumeumbwa, tulisema ya kwamba wakati huu tunasema substance use disorder, kwamba ni ugonjwa wa akili.
Mhm. Mhm.
Na ukiangalia sana tunaelewa ya kwamba unywaji pombe unaweza sababisha ugonjwa wa akili, naye ugonjwa wa akili unaweza sababisha unywaji wa pombe na madawa ya kulevya.
Yeah.
Kwa sababu tunapoongea juu ya anxiety, depression, stress, hayo ni magonjwa ya akili.
Mhm. Mhm.
So ukiwa nayo yanakuelekeza kutafuta vileo vya kukutuliza.
Mhm.
Vile vile ukiwa umetumia haya madawa zinakuelekeza kupata hayo magonjwa ya akili.
Mhm.
So hii inasababisha ile na ile inasababisha hii.
Ile aha.
Aha.
Kwa hivyo ni kama kuna ripple effect. Hii nyingine inakuja ndio ina
Yes.
Inakosi,
aha,
Mm.
yeah.
ndio mzee Omandi.
Nilikuwa nataka kuelezea kwamba katika counseling sisi hufuata kitu ambao kinaitwa genogram.
Mhm.
Mhm.
Uko na mteja ambaye ni mtumiaji wa madawa ya kulevya.
Mm.
Katika historia unamuuliza ama unatafuta kutoka kwa ukoo wake kama kuna watu ambao walikuwa wanatumia hivyo. Unaenda kwa level ya baba, ya mama, unaenda kwa babu na babu yule mwingine, unaona walikuwa wanaishije. Kama hawa ni watu wametumia uraibu kuanzia wakati huo, inaweza kuaffect. Si wote ambao ukunywa ama hutumia madawa ya kulevya kwa sababu wengine katika ukoo wao walikuwa wanatumia. Kuna wengine ambao wanaanza kujifundisha kwa sababu ya peer pressure, kwa sababu ya environment, kwa sababu ya matatizo ya nyumbani. Yaani sababu ni nyingi sana ambazo zinafanya watu watumie. Kwa hivyo hiyo ya genes ni moja.
Mhm.
Mhm.
Yeah.
Aha, kwa hivyo ni mojawapo tu
Ya causes.
ya causes ambazo zinaleta dawa pale nyumbani. Hapa bado tuko tu katika pale nyumbani na Wiki jana tulijaribu kuongelea hili na wiki hii nataka tuingie ndani zaidi tuelewe hili swala la parental influence ama kule kushawishiwa na wazazi.
Mm.
Ni nataka tulieleze kwa zaidi, kwa sababu huenda unajua mimi saa zingine wanasema siwezi assume kitu, kusema kwamba pengine mtu alikuwa anafanya anajua vile anafanya, pengine hakuwa anajua kwamba hili jambo nalifanya hapa linaweza kuathiri watoto wangu kujiingiza katika hali hii ambayo si nzuri.
Yeah.
Hapo sasa ndio Mwalimu Omandi nataka tuingie, tumueleze huyu mzazi ambaye anatutizama leo, ambaye tunataka nyumba yake iwe kitovu cha usalama kwa watoto na iwe mahali ambapo vile wao ukiingia katika ofisi za serikali unaambiwa the area is corruption
Asante.
Free.
Free.
free zone.
Hata shule nyingi.
Hata shuleni. Sasa nataka tumsaidie huyu mzazi ajue ni jinsi gani atafanya pale kwake pia, hata kama hataweka kibao. Unajua wengine wanajua wanaweza enda waeke, lakini hata kama hataweka, iweze kuwa silent board imeandikwa pale, this is a drug free zone. Anafanyaje ili kuhakikisha kwamba mambo ambayo anayafanya pengine akijua ama asipojua, ili watoto wake wawe salama pale nyumbani?
Asante. Tunataka wajue. Na sababu ya sisi kuwa hapa ni kwamba wazazi wajue ya kwamba nyumbani ndio watoto huanza kufundishwa tabia.
Ndio.
Sasa kama mzazi anajua anatumia raha zake, ajue ya kwamba watoto wanaona. Kama alikuwa anatumia pombe somewhere, alafu anakuja nyumbani mlevi, anatembea anataka kuanguka. Sasa hii akija nyumbani ni mkali, anapiga mama, anapiga kila mtu. Actually influence yake kwa hao watoto, kuna wale ambao watatoka hapo na stigma na maisha yao wasiposaidiwa na psychotherapist, maisha yao watoto itaathirika hata wakiwa wakubwa kwa sababu ya behavior ya baba. So wazazi si vyema waje wakionyesha watoto wao ulevi ama wakitumia, watoto wakifanya nini, wakiona. Nataka kupeana mfano hapa ndio muone influence ya mzazi. As I was growing niliobserve mambo haya, naweza kukumbuka ya kwamba kuna baba ambaye alikuwa anatumia pombe sana sana, tuseme pombe ya chang'aa, na alikuwa mvutaji wa sigara na alikuwa anavuta bangi. Akinunua sigara anakosa kibiriti, anaita mtoto, anamwambia chukua hii sigara uende uniwashie jikoni.
Jikoni.
Na unapoweka moto hivi, sikia, ukiweka moto hivi ufute ili ile moto ndiye ishike sigara. Huyu anaambiwa ni nani? Ni mtoto.
Mtoto.
Baba hawezi kwenda jikoni aende kuwasha, anapatia mtoto aende uniwashie. Hivi mtoto ataenda afurute hiyo sigara na hiyo moshi ingie kwa unajua ameanza kumuintroduce
Ameanza.
Kweli kweli.
influence yake. Anatuma mtoto fulani, nenda uniletee, nenda kwa fulani fulani, enda na chupa hii umpatie, akupatie pombe uniletee. Mtoto anaenda haraka analeta pombe. Akifika hapa baba anamwambia wewe ni mtoto mzuri sana, hebu onja kidogo kidogo. Sasa huyu mzazi ambaye ameenda hii njia ameintroduce watoto wake kwa madawa ya kulevya slowly by slowly. Unajua madam alisema ya kwamba they start by experimenting. Mara moja moja tu anaonja, anaonja, alafu mwisho anakuja kuwa habitual user. Maana yale madawa yako na kitu ambayo ikiingia kwa akili yako inakunasa. Ikisha kunasa unaanza kuitafuta. So mzazi anaweza kuwa na a lot of influence kwa watoto kutumia madawa ya kulevya. Hiyo ni sehemu moja. Ikiwa character ya wazazi nyumbani ni ya watu wa vita, wanafukuza watoto, wanalala nje, watoto wengine wanaona hapa hakuna maisha. Mtoto anatoroka nyumbani, anaenda kuishi mtaani. Hapo mtaani akienda anaishi na akina nani? Anapata influence ya watoto wengine, kile ambao wanafanya ndio wasurvive baridi ya nje, naye ataanza kufanya.
Influence ya misbehavior ya wazazi nyumbani imefanya mtoto ametoroka nyumbani, anaenda kuanza kutumia madawa ya kulevya. Hiyo ni ile ambayo naweza kusema. Yeah.
Kwa hivyo ni mfano mmoja.
Yeah.
Na najua hapo kwa sigara nadhani tumeshika wengi.
Yeah.
Endelea Mama Mokua.
Asante sana. Nataka kuongezea kwa yale ndugu Omandi amesema, lakini kwa njia nyingine. Kuna vile mzazi unaweza kuadhiri mtoto akaanza kutumia vileo, sio kwa njia ya moja kwa moja, yaani direct. Kwa mfano, tuseme wewe haunywi pombe au huvuti sigara, lakini mko wazazi na pengine mumebarikiwa sana. Hii vileo inahitaji pesa. Sasa wewe unataka mtoto akupende sana. Akiitisha pesa yoyote haulizi swali, unampa pesa. So mtoto ako na pesa nyingi. Akipata marafiki wamwambie hiki ni kizuri, anaweza kukudanganya na and you finance. Unapeana zile pesa ambazo anahitaji kununua vileo, pombe na vitu zingine zote zenye atahitaji. So umesaidia huyu mtoto kuanza kutumia vileo kwa mapenzi ambao hayana msingi ya kumpa pesa. Pengine mzazi unafanya kazi, haupati nafasi ya kukaa nyumbani na watoto wako, kuwashauri, kuongea na wao. Sasa unaona kuwafurahisha, unampa pesa. Yaani ni kama unanunua yale mapenzi yao kwa sababu haupati mpa. Unajua siku hizi tunaishi maisha ambapo kazi zinatupeleka, tuko kazini usiku, mchana, holiday, weekend.
Kweli.
So unataka umpe mtoto pesa ndiye aanze kusikia kwamba ako na baba na ako na mama hata kama hayuko.
Kwa sababu wanasema lugha siku hizi ni ujumbe wa simu.
Aha.
Ikiingia pale you have received.
You have received.
Ni tamu kuliko ujumbe mwingine wote.
Hiyo ni njia moja ambao wazazi wanaweza kufanya watoto wao waanze kutumia vileo. Njia nyingine pengine ambayo pia sio ya moja kwa moja ni yale ambayo yanaendelea nyumbani. Tabia ya mzazi kama inakwaza watoto, inawaletea aibu, inawaletea pengine wanachekelewa na wenzao. Tuseme kama ni mzazi ambaye ni mwizi, eh? Amepatikana kule fulani ni baba ya fulani ameiba kuku. Hiyo inaathiri watoto njia gani? Inawapea hiyo wasiwasi ambayo tulisema stress, depression, na wanasema sasa njia ni kupata kitulizo, kitulizo ambazo kinapatikana kwa madawa ya kulevya na pombe.
Njia nipo.
Aha.
Kwa hivyo hizi tu ni baadhi ya influence ambayo mzazi anafaa afungue macho aweze kuona, afanye mabadiliko.
Afanye.
Mwalimu Omandi, na kuregesha pia katika wiki jana, na ili pia ulieleze kwa zaidi, na hata kuna baadhi ya research zilifanywa watu wakiuliza kwamba je, ile family structure, je, kuna kizungu wamesema pale predisposes. Je, family structure does it predispose the youth to drug use? Ama ukiangalia kwa mfano kama ni a family with a single parent ama a family with double parents, hii inaweza kuchangia kivipi?
Yes. Yeah, najua tunapozungumzia family na jinsi ambavyo inaweza kuchangia kwa watoto wao kutumia madawa ya kulevya, ni matatizo ambayo yako katika misingi ya familia. Tuseme Mungu hakutengeneza mzazi akae peke yake na mtoto. Hii haikuwa nia ya Mungu, ni matokeo ya dhambi ya kwamba unakuta aidha mzazi mmoja amefiwa na mume wake ama na mke wake, huyu mwingine amebaki anaishi na watoto peke yake. Hao watoto hata wakikua watakosa upendo wa yule mwingine ambaye hayuko. Sana sana unapata ya kwamba kuna wasichana ambao wamepata watoto hawakuolewa, anataka kuwa mume na awe mke at the same time. Hajui jinsi atakavyounganisha roles hizi ili watoto watosheke. Maana watoto bado wataona wako na one side ya parent. Na kwa sababu huyu mama, ama tuseme tutumie mama mfano, najua Counselor Grace atarekebisha, mama anakuwa na a lot of pressure ya kujaribu kuvaa viatu ya mwanaume kwa nyumba. Hata hiyo pressure itaangukia watoto, wengine watamreject, wengine wataanza kurun away.
Watoto.
Now Wakati mwingine watu wamekuwa na dhana ya kwamba watoto ambao wameharibika sana na madawa ya kulevya ni wale ambao wametoka katika single parenting. Kuna ukweli fulani na si wote. Naona kuna ukweli fulani na si wote. However, majority ya wengi wanatoka katika single parenting. Reason ni kwamba watoto hao wamekosa mwelekeo wa wazazi wawili. Mama anapokuweko ni mwalimu wa kwanza.
Wa kwanza.
Baba anapokuweko ni mwalimu wa pili. Na maana wanashirikiana. Kila wakati ukiona mama ameona jambo, anakuja anaambia mzee, huyu mtoto nimeona kitu fulani, baba anakuja anarekebisha, anamwambia nisione. So, tunasaidiana mpaka mtu anagrow apite ile miaka ya kuharibika. Na tunapozungumzia vile family inaweza kucause watoto waingie katika mambo ya uraibu, ni misunderstanding, relationship misunderstanding ambayo inatokea kati ya wazazi na watoto. Miaka ya nyuma tumeshawahi kuzungumzia mambo ya temperaments. Mzazi ako na watoto ambao hafahamu vile waliumbwa. Ukiweka sheria, wanaweka sheria standard. Inaenda across the board.
Kwa kila mtu.
Sasa kuna wengine ambao wanaathirika na sheria ambao tunaweka kwa sababu hawakuzaliwa waende na ile speed ambayo wanafanya nini? Unawapelekea. Unapata mtoto ameanza kuathirika, anakuwa na stress. Hii stress inamuongoza mpaka anakuwa na depression, anataka kutafuta madawa ajitibu kwa sababu ya pressure ya mzazi, anaanza kutumia madawa akifikiri ya kwamba ni njia moja ya kupoesha akili yake, kumbe ameingia kwa madawa ya kulevya ambao mwisho anakuwa na uraibu. Pressure ya wazazi kwa watoto ambao hajaelewa ama hajawafahamu. Tukitumia temperaments.
Aha, kwa hivyo mzazi ye pia ana kibarua cha kujua huyu ni wa kuchapwa, huyu ni wa kuongeleshwa, huyu kwa hivyo mzazi pia ana kazi kumbe, si kuleta tu unga watu wale.
Anatakiwa ajue huyu ni mwepesi. Asipofahamu watoto wake, kuna wale wanaathirika na kuna wale ambao wanafurahia, maana hawakuumbwa the same. Yeah.
Nadhani nilikuwa sijaiangalia hivyo kabisa, kwa sababu imeleta tena jambo lingine ambalo ni jipya kabisa. Mama Mkua, hapo tu kwa watoto, kwa sababu Omandi amesema wazazi wawe makini sana na watoto wao wajue huyu anakaa hivi, huyu anakaa vile. Bado tuko tu katika hapo tu kwa familia, na tutakuja tunataka kuangalia sasa, tuko na watoto, tuko na baba, tuko na mama pale nyumbani, na madawa pia tunajua yapo, ni sehemu yetu. Inakuwa kwaje kwamba huyu mzazi ama hawa watoto pale nyumbani tunaanza vipi kuwasaidia? Kwa sababu hapo ndio nataka tukae sana, kwa sababu hapo ndio naona tutakaa zaidi, kwa sababu ndio kusudi kubwa tunataka tuwasaidie waelewe jinsi gani wataweza kujikwamua hapa. Siri tumepewa moja pale na mzee Omandi kwamba jua watoto wako, najua temperament zao. Wewe una lipi lingine la kuongeza?
Pengine ninaweza kusema aina ya malezi. Aina ya malezi, tukikumbuka kwamba kama wazazi pia tumeumbwa tofauti na tumeamini kuna njia fulani ambazo tunaweza kulea watoto. Wakati tulikuwa wadogo miaka yetu, pengine ukitaka kuwasiliana ama kupeana jambo ambalo unataka kuwasiliana na wazazi, unapitia kwa mama, kwa sababu baba alikuwa simba, authority ambaye haufiki karibu, akisema hakuna swali. Sasa ikawa wazazi hao wote wamekuwa ni wa kutoa maneno na yafuatwe bila swali. Uzazi wa hiyo ambao tunaita authoritarian. So unapata mtoto hata akipakwa kule nje hana mahali ya kwenda kusema,
Aha.
kwa sababu nyumbani mama ni simba, baba ni simba. Ama mtoto, mzazi umeamua wewe ni submissive, yaani wewe uko kufuata kila jambo ambalo mtoto anasema.
Mtoto anasema.
Kwa hivyo mtoto akija aseme mami, tunaenda out na tunaenda Arboretum, ninataka 300 ama 500 shillings ama 3000 shillings, na anajua zipo, so wewe unampa.
Hata unaenda na nani Arboretum, kuna nini?
Haumuulizi hizi fedha unaenda kufanyia nini, na mnaenda na nani, na hizi pesa utatumia vipi.
Asante.
So kwa ile njia ambayo unalea inasukuma mtoto akaanze kutumia vileo, aidha kwa kumpa pesa za kumsaidia kutumia, ama umpi nafasi hata akuelezee wakati ambapo ako na jambo ambalo linamkwaza. So kwa vile hana mtu wa kuambia na anaona aibu kuambia mtu kule nje, so anapata kitulizo.
Asante.
Ndio mwalimu Omandi.
Asante. Nimemsikia mahali ametoka.
Una point nzuri, najua unataka kuisema. Nataka uishikilie hivyo hivyo. Kwa sababu wewe ndio tutaanza na wewe tukitoka mapumziko.
Asante. Asante.
Muda umetukalia vibaya. Mtazamaji, tunataka kuwa tu pumziko fupi, tukirudi bado tunaangalia swala zima la madawa ya kulevya na walimu wetu ambao pia ni washauri wanaendelea kutuambia mengi. Usiende mbali, tunarejea baada ya muda si mrefu. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Karibu tena mtazamaji wa runinga Hope Channel Kenya, na asante kwa kuzidi kutegea. Tulipokuwa tumeenda mapumziko, mzee Omandi, tulikuwa tumekufinya point yako ilikuwa unataka kutoa, lakini muda ukasema upumzike alafu urudi. Sasa endelea.
Asante. Asante, tuko na bahati haijapotea.
Yes.
Vile kansela mwenzangu alisema kuhusu wazazi na ukali nyumbani ambao hupeani watoto nafasi ya kujielezea, inaweza kuwa cause. Kwa nini? Huyu mtoto ambaye amefanyiwa abuse, pengine inaweza kuwa ni sexual abuse, ana mahali ya kupeleka, atasuffer. Katika mawazo yake atakuwa na a lot of stress na depression, anaona ni kama wazazi hawampendi, ile tatizo linamuelekeza anaenda kutafuta amani katika vileo. Hiyo ni njia moja. Lakini mimi nataka kusema ya kwamba kulingana na swali ambalo uliloliuliza ni kwamba wazazi ni nini wanatakiwa kufanya ili kupunguza hii mambo ambayo tumeanza kufundisha hapa. The major cause ya why our children wameanza kwenda towards madawa ya kulevya ni wazazi wamekosekana nyumbani. Mtoto ako na wazazi ambao hawako. Sababu kubwa ni kwamba siku hizi mambo yamekuwa magumu, lazima mama atoke asaidie mzee kutafuta, mzee anatoka. Na bahati mbaya ni kwamba all of us when we are working tunawacha boma ikiwa peke yake na yule ambao tunaita house manager. Sasa house manager ndiye anashughulikia watoto zaidi kuliko mama mwenyewe. Sasa wazazi wako lakini hawako katika mambo ya kutengeneza tabia ya watoto. Wazazi hawana quality time, hawana ile time nzuri ya kukaa na watoto wao, wajue huyu ako na shida gani, huyu ako na shida gani, wawasaidie. Na mahali ambao pangekuwa pazuri zaidi ya kuhamasisha watoto kuanza kujua kuna hatari duniani ya madawa ya kulevya ni nyumbani. Now, hawa wazazi ambao hawako wangekuwako, mimi nasema ya kwamba kuwe na family meetings where parents wanazungumzia watoto wao kuhusu madawa ya kulevya.
Ya kulevya.
Hata wakiwa wadogo waanze kujua, hata ikiwezekana waonyeshe films ya watoto ambao wale wameharibika wanalewa na vile wanamalizia madhara ya kulewa, vile mtu anapoteza goals zake ama objectives zake za maisha, anaenda anakunywa mpaka anakuwa useless. Yaani watoto wanapoanza kuona ubaya wa madawa ya kulevya wakiwa wadogo, wanapoendelea kukua wanajua ya kwamba this is dangerous, this is dangerous. Kwa hivyo familia ndio msingi ya kuanza kutengeneza watoto ambao watakuwa drug free. Lakini tukianza kuandika shuleni ya kwamba this is a zone free drug, ni maandishi, lakini mtoto hajui hiyo unasema nini, kwa sababu kwao hawajafundishwa.
Ni maandishi.
Kwa hivyo mafundisho yamekosekana, Upendo wa wazazi hakuna. Mwenye kufundisha watoto tabia ni house manager. Na house manager wengi mahali ambao wametoka si watu wakubwa ambao wanajua mambo ya malezi ya watoto, ni watoto ambao wametoka katika familia ambao ziko na challenges ya maisha. Now ikiwa sisi watu wakubwa ambao tumeoana hatujapelekwa training ya kulea mtoto, inakuwaje mnaleta mtoto aje kulea mtoto na afundishe mtoto tabia?
Asante. Wengine watakujaribu kusema huu mzee mbona anatoa kauli ngumu hivi. Kwa sababu Mama Mokua, sijui kama wewe uko na msaidizi pale nyumbani.
No.
Na hata nikuulize tu by the way, kwa nini uko na msaidizi? Kama uko naye, kwa nini uko naye?
Okay. Msaidizi tunakuwa nayo. Niseme pengine mimi nilibarikiwa sana, sikuenda kufanya kazi mapema. Kwa hivyo nililea watoto mwenyewe, hata kama msaidizi alikuwa.
Aha.
Biashara zangu nilikuwa nafanya kwa nyumba.
Aha.
Mpaka ikafika wakati nikaenda kujifunza maneno ya ushauri na nikaachana na biashara.
Na by the time ukienda watoto walikuwa wameshabalehe.
Watoto walikuwa wakubwa, na kama saa hii ule mdogo ako over, amegraduate kutoka university.
Wewe sasa ndio unaitwa watu walikuwa wamejipanga.
Sio kupanga uzazi tu, lakini ni kujipanga
Sio kupanga tu uzazi, ni kujipanga.
Kwa hivyo hata mtu akitafuta pia watu wa kukaa nyumbani anafaa afanye vetting ama ni nini mnafanya sasa?
Pengine kile ningesema juu ya house managers. Inafaa kabisa ujue unaleta nani akae na watoto. Na hata ukileta yule unaamini, kwa sababu huwezi enda kwa ukachunguze sana. Wengi ni wale ambao pengine kwao kuna matatizo fulani, maybe hata wameanza kutumia hizo vileo kabla umlete. Huyu msaidizi ambao umeleta unaita house manager, anaweza kuwa wa kwanza kuintroduce watoto kwa hayo madawa na pombe.
kwa drugs. Yeah.
Na niseme tu mfano mmoja, jirani yangu akawa na mtoto mdogo sana wa less than mwaka moja. So akawa anaamini anaachia mfanyikazi na hakuna matatizo, kazi inafanywa vizuri. Lakini huyu msichana alikuwa na mambo mengi yake anafanya pali na kuangalia nyumba na mtoto. So alipomaliza kazi, alikuwa akimaliza kazi ya nyumba, anaenda ananunua Piriton anapatia mtoto 2. Na huyu ni mtoto mdogo, mtoto analala, yeye anaenda mambo zake. Akijua sasa imefika saa 10, wenyewe karibu warudi, anarudi nyumbani. Anaamsha mtoto, mtoto wa chakula, anampa chakula. Mama akikuja anapata mtoto anakaa hivyo, anakaa kulala lala, anasema leo hajalala vizuri lakini nimemwamsha saa hii ndio nikamuosha. Kitambo mama ajue huyu mtoto ako na shida, ni daktari anamwambia huyu mtoto ni kama kuna madawa anapewa.
Kwa hivyo kuna hatari, lakini si kwamba tunasema ni domestic manager wote wako hivi.
Kuna hata sio wote ni wabaya, ninasema kuna
Sio wote.
Kuna baadhi.
hiyo adhari. Na kuna pia ile mtoto huyu ambaye unaleta ama huyu kijana ama msichana umeleta aangalie boma lako, pengine ametoka familia inatumia vileo kama pombe.
Kwa hivyo lazima
So hata ule mshahara unamlipa kwa sababu hana mtoto, pengine ni kununua nguo yake, na pengine tunataka kuwa wazuri, tunawanunulia nguo ili aweke hii pesa isaidie nyumbani. Pesa zake zile anabaki nazo, anaenda ananunua pombe, anaficha kwa nyumba.
Na anakunywa.
Amefanya nini? Si anakunywa na watoto wanaona akinywa.
Hata wengine wanaomba.
Wanawaambia nionjeshe ndio nisiseme. Sasa si wataanza kunywa wote.
Mwalimu Mandi, Mama Mokua ameibua jambo lingine hapa.
Yeah.
Kutoka tuna hicho kisa chake cha mtoto kupewa Piriton pale nyumbani. Nyinyi wenyewe mmesema na pia mnaungwa mkono sana na mambo ambayo yanatokea pale nje. Mara nyingi ni ngumu sana kupata wazazi wakiwa nyumbani wote. Na tulikuwa tunaambiwa kitambo weekend ni za kutulia na familia, lakini siku hizi hizo weekend ndio ukienda kazi unalipwa mara mbili. Kwa hivyo afadhali niende nilipwe dabu ili niweze kuinua maisha, lakini unagundua hizo pesa utapata na hata utazienjoy kwa sababu kila wiki uko mbioni kwenda kazini, ile ile kazi yako.
Afadhali.
Sasa akataja hicho kisa ndio nikakumbuka hili. Kama mzazi, si kwamba nasema wazazi wawe CID ama waende Wajifundishe pale kwa Kinoti. Na uliza tu kama mzazi, nitawezaje kujua kwamba mtoto wangu ama watoto wangu pale nyumbani wameanza ama wako katika uraibu? Kwa sababu siku hizi tulisema watoto wanajifunga sana, ni ngumu sana kuongea, kwa sababu hata tamaduni zetu za Kiafrika bado tunasema sisi ni wazungu tumesoma, lakini bado kuna huo uoga wa kufunguka kwa mzazi. Mimi kama mzazi leo nitafanyaje ili niweze kujua mtoto wangu huenda ikawa ameanza kuingia katika uraibu? Hajaniambia, lakini nitafanyaje mimi kama mzazi niweze kujua, ama what are the telltale signs ambazo zitanionyesha kwamba yafaa nianze kufanya jambo?
Asante. Jambo la kwanza ni mzazi mwerevu anajua behavior ya mtoto. Akiona mtoto ameanza kubehave tofauti, anasema kuna jambo. Lakini watu wengi wanasumbuka kwa jambo hili ambao wanauliza, mpaka wengine wameweka hizi CCTV katika nyumba zao, akiwa kazini anaangalia ni nini kinafanya nini kinaendelea.
Kweli? Na hiyo ni headache itakupatia inaita chest pains.
Naendelea.
Kabisa. Unajua sasa ni kama mama ako worried na yale ambayo yanaendelea nyumbani, mpaka hata wengine
Hata pale kazini hawezi kudeliver vizuri.
hata wengine kuna wakati ambao mliona clip ya house manager akipiga mtoto vibaya sana, ilikuwa kwa social media.
Niliona ilizagaa mitandaoni, ilivuja sana.
Ndio nasema wengine wameanza kudevise njia ya kumanage nyumbani kutoka kwa ofisi. Kama ingekuwa vyema, unajua katika nchi zingine mama akipata mtoto anakuwa mwalimu wa kwanza, anasimamisha kazi kwanza, wanyang'anywi kazi, kazi ni yake, lakini mtu anatafutwa, anapewa ile kazi kwa upande wa contract, ili mama huyu aende alee mtoto, awini mtoto, atengeneze mtoto tabia, ndiye arudi kazini akiwa anajua ametengeneza mtu. Lakini sasa kwa sababu ya pressure ya maisha, mambo imebadilika. We are in a, yani tuseme dunia inakimbia haraka sana. Mambo ya marriages na relationships inakimbia haraka sana. We are in the western world lifestyle. Tunataka kuishi kama watu wa kisasa. Mama anatoka, huenda ni CEO ya kampuni fulani na baba ni CEO ya kampuni nyingine. Hao watu wanatoka, wengine wako South Africa, wengine wako wapi, nani yako nyumbani? So kujaribu kuanza kumanage familia kutoka nje bado hautasolve, though inawasaidia, maana inaleta siri zingine. Hawa nilikuwa nasema hivi, ukitaka vizuri, wacha utengeneze urafiki mzuri na watoto. Make your children your friends. Unawauliza yes, yani akiwa rafiki umuuliza leo ni nini mbaya, mtoto anaanza kukuambia ni auntie, auntie alifanya A, alifanya B, alifanya C. Watoto huwa si waoga kusema. Now watasema ikiwa uko na
Mzuri.
Nzuri.
uhusiano mzuri na wao. Can we create time na our children? Wawe wadogo hata wawe wakubwa. So many wanasuffer, wanashindwa kuapproach wazazi, wanaendelea kusumbuka na tatizo ambao wako nalo kimawazo, mpaka mwisho watu wana develop stress, wana develop depression ambayo inawaelekeza mahali ya kutafuta madawa ya kunywa ili kutuliza akili.
Akili.
By so doing, mtu anaingia katika uraibu. So wazazi tuko tayari kuspend time na watoto wetu
Nadhani hata tukispend time itakuwa cheaper kuliko kuweka CCTV.
Yeah.
kabisa. Yani quality time, unajua ni quality time ni hii, nisaidie wazazi kidogo. Patia kila mtoto wako nafasi akufeel, akupende, mpeleke nje. Hata unaambia wengine leo ni siku ya Omandi. Omandi, jitayarishe leo tunaenda kutembea. Unamzunguka, mnaenda na yeye, mnakula, mnakaa chini ya mti. Yani utengeneze urafiki mpaka Omandi akuambie siri zake zote. Na anapokuambia mambo magumu, hapana stuka. Ujue ya kwamba huyu mtoto anasoma. Na wewe unamwambia okay, hata mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa nafikiria hivi, lakini njia ya kweli ni hii. Tuwe waelekezi wa watoto wetu, lakini zaidi let our parents start talking about the drugs in the family.
Yeah.
Wakati ambao tunakutana kama mkutano kidogo, wale ambao wamefanikiwa kuwa na gadgets ambao zinaweza kuonyesha hata kwa TV, unawaonyesha na leo nataka kuwafundisha vile watu wanaingia kwa tabia mbaya ya kutumia madawa ya kulevya na vile wanaanguka mitihani.
Mnaweka kwa TV, watoto wanaangalia, wanashangaa, ala, huyu alifanya hivi ikawa hivi. Na kwa akili yake ameanza kuregister ya kwamba madawa ni mabaya, yanaweza kufanya mtu anguke nini mitihani.
Mtihani.
Watoto wetu wanajua ni nani ambaye anawaambia. Tumewaachia walimu aidha kanisani ama walimu shuleni wafundishe kale katopiki ka drugs, nyumbani wazazi wamenyamaza.
Ama shuleni.
So imeanza kula familia.
Umekaita kale katopi kwa sababu ni kadogo hivi.
Ni kadogo ka siku moja.
Kadogo ka siku moja na wakishafundisha once per year wanasema hiyo tulifundisha, na hawajui watoto wanaendelea kucha wakiwa wageni wengine hata hawajui.
Kasi.
Yeah. So mafundisho imeangukia wazazi.
Aha. Asante, umegusia hapo kwa watoto vizuri sana.
Asante.
Ndio maana huwa unapenda kuwasalimia hivi.
Wale marafiki zangu.
Asante. Mama nawe pia nikirudi, mama wetu Mokua. Hapo tu katika hali ya kuweza kuelewa. Unajua Omandi amegusia sana kwa watoto na nimefurahi vile ameisema. Lakini naja kwako kama mama ambaye pengine pale nyumbani ni mzee sasa ndio ameathirika ama ni mraibu wa madawa.
Yeah.
Wewe kama mama, nataka uchukue hii hali kama yako sasa.
Kama yangu. Aha.
Alafu pia uvae pia viatu vya mshauri.
Yeah.
Utuambie wewe una penya penya vipi pale kuhakikisha kwamba huyu mzee naye pia ama either mzee ama mama ambaye ameathirika pale
Eh.
Msaidiaji.
tunamsaidiaje pale katika tu family setup.
Sasa tunasema kuna kati ya hawa wazazi wawili kuna mmoja ambaye ameingilia, amekuwa
Mraibu.
Mraibu.
mraibu. Aha. Sasa kitu cha kwanza ni tuseme ya kwamba mmoja wa familia akiingilia urahibu anaathiri familia yote, kwa sababu tunasema kwamba urahibu ni ugonjwa wa familia, na mara nyingi familia wale wengine ambao sio waraibu ndio wanaathirika zaidi kuliko yule ambaye ako uraibuni, kwa sababu yule tuseme ako katika raha,
Yeah. Yes.
ako katika raha.
Yeye ashafika wingu la saba.
Sasa wewe kama ni mzee yule ameshaingilia pombe ama madawa ya kulevya, wewe sasa ndio uko kwa shida na watoto na wote wale ambao wanakaa katika familia, kwa sababu yeye akilewa inamaanisha pesa zote zimeenda kule. Sasa mama kama anafanya kazi ni ya apunguze hii budget iweze kutosha, iweze kutoshelesha mahitaji yote katika nyumba. Mambo ya familia, tuseme kulea watoto, kuwaongelesha, sasa inabaki jukumu ni lako, jukumu ni lako, ukalibebe lote. Zaidi ya hayo, uwe na msimamo, kwa sababu hiyo sasa naongea kama mshauri, kwa sababu mara nyingi tuseme huyu ni mama, mume anakunywa, sasa anajaribu njia za kumsaidia ambazo asifai zinamsaidia aendelee na uraibu. Yule mzee anahitaji fedha, fedha nyingi kuliko pengine zile anapata. So atakuja akisema nipe hii pesa, nawe mama, kwa sababu unataka kumpembeleza aache, unampea hata ile ulikuwa ununue mboga, ili aone unampenda na bado unamjali na unamtakia mema. Lakini kwake hayo hayamfai, kwa sababu mahali amefika yeye ametawaliwa na kile ambacho anatumia, na hataki kujua hiyo pesa ulimpa ilikuwa iende kununua chakula ya watoto wake, ilikuwa ipelekwe mgonjwa hospitali, ilikuwa ifanye nini, mradi tu amepata kile ambacho anatumia, kwa sababu asipopata basi hana maisha.
Na hicho kile.
Mwili unauma, pengine anaendesha, anatetemeka, zile ambazo tunaita withdrawals, kwa sababu huu mwili sasa hauwezi kufunction, akili haiwezi fanya kazi kama hajatumia ile pombe ama ile dawa ya kulevya. So kama mama Kitu cha kwanza kama mshauri ni kuanza kuwa na msimamo. Ni pili, kwenda kupata ushauri. Wewe umeathirika. Huyu mama ambaye mume wake anatumia anahitaji ushauri zaidi ya ule mgonjwa. Kwa sababu sasa kwanza umewachwa mzazi mmoja, majukumu mengi. Pili, ule ulevi wa mume wako unakuathiri. Unakuathiri kwa njia nyingi. Pengine unapigwa, unatusiwa, unadanganywa, vitu vinaibiwa nyumbani, hayo yote yanakuathiri. Kwa hivyo huyu mama ambaye mume wake ama mmoja wa familia anatumia pombe ama vileo anahitaji ushauri. Ushauri wa kwanza ni jinsi ya kujitunza wewe.
Ndio.
Kwa sababu wewe ndio sasa uko macho, uko na akili timamu, unahitaji ku manage hii familia.
Asante.
So unahitaji kujitunza. Pili, jinsi ya kushughulikia huyu ambaye ako katika uraibu. Yes.
Asante. Nadhani sasa tumeanza kuangalia hata baadhi ya vitu ambavyo vinatokea iwapo familia itajiingiza katika madawa. Zile wazungu wanaita impacts. Na ningependa hapo tueleze zaidi kwa sababu ndio hali halisi. Na unajua mtu akisikia kitu ambacho kinamhusu kimetajwa, angalau anajua moja kwamba hayuko peke yake. Pili, anajua kwamba ni mambo halisi yanatokea, na tatu anajua kwamba kumbe kunaweza patikana na msaada wa kunisaidia kujikwamua hapa. Na hapo ndio nataka tuingie. Lakini muda hauturuhusu tuingie. Muda unatuambia tutoke, tuende tufanye shughuli zingine. Tukipata muda tena mwingine tutarudi kuelezeana zaidi kuhusiana na hizi impacts na mambo ambayo yanatokea iwapo familia imejipata sasa katika hilo kongwa la madawa ya kulevya, kwa sababu huwa inafanyika. Na nataka hapo ndio tuje tuingie, kwa sababu tunajua tunaongea na familia ambazo hata tayari ziko ndani ya hili janga.
Yeah.
Ili tuweze kupashana, kuwekana sawa. Walimu, Mungu awabariki kwa kazi nzuri.
Asante.
Barikiwa pia.
Mtazamaji naye pia tunakushukuru kwa kuandamana nasi tangu tulipoanza hadi sasa tumemaliza, lakini tunakwambia zidi kutizama Hope Channel Kenya ili ubarikiwe na vipindi vingi ambavyo vimeandaliwa kukuhamasisha wewe, kwa sababu Hope Channel Kenya ndio mwanga katika jamii. Hadi wakati ujao, Mungu akubariki.